Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana asifiwe. Kichwa cha somo kinasema kujitenga na unajisi. Kuna vitu vingi ambavyo vinatutia unajisi katika maisha yetu kama wana wa Mungu ambao tumeokoka tunaenda mbinguni. Vitu vingi sana katika ulimwengu huu ambavyo vinatutia unajisi, na inawezekana hujui kama unatiwa unajisi na baadhi ya vitu ambavyo unakuwa navyo kila itwapo leo. Inawezekana unakuwa navyo tu nyumbani na vinakutia unajisi kila siku, lakini hujui kama vinakutia unajisi. Sasa tunaenda kujifunza kuhusiana na kukataa au kujitenga na unajisi, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Anasema tunatakiwa kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu, na bila utakatifu hakuna atakayemwona Baba. Haleluya. Tutaenda kusoma kitabu cha Daniel sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 hadi mstari wa 20. Anasema, mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matoashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli, wana wa uzao wa kifalme, wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, wanaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa yeye mwenyewe. Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshak, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Mkuu wa matoashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matoashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe. Kisha nyuso zetu zitizamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme. Ukatutendee sisi watumishi wako kadri utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Mstari wa 17. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, maana yake ni miaka 3, Mkuu wa matoashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Haleluya. Haleluya. Hapa tumesoma kitabu cha Danieli. Kitabu hiki kimeandikwa na nabii Danieli ambaye ni mmojawapo wa manabii wakubwa, na alikiandika wakati akiwa uhamishoni. Maana wakati amechukuliwa kwenda uhamishoni alikuwa bado ni kijana tu. Kama tunavyoona hapa, alikuwa miongoni mwa vijana ambao walichaguliwa kwenda kusimama mbele ya mfalme. Kwa alikuwa bado ni kijana. Na kitabu hiki kinajumuisha kuanzia kipindi Nebukadreza alivyouhusuru Yerusalemu, akawachukua mateka hawa vijana mpaka miaka 3 ya ufalme wa mfalme Koreshi. Na katika kipindi chote hiki tunaona matukio mengi sana. Na Danieli aliazimu moyoni mwake katika kipindi chote atakachokuwa uhamishoni hatajitia unajisi kwa namna yoyote ile. Haleluya. Kijana huyu alijitambua kwamba yeye ni kijana wa tofauti. Hakutakiwa kujitia unajisi kwa namna yoyote ile, kwa sababu alijua yeye ni mwana wa Mungu. Haleluya. Na mfalme Nebukadreza alitaka watumishi, lakini cha ajabu hakuona watumishi katika watu wa nchi yake. Akamwita mkuu wake wa matoashi akamwambia, katika wale tuliowachukua mateka nichagulie vijana, na akampa masharti. Hivi jamani, tukiendaga kuomba kazi tunaandika CV? Wale wanaoombaga kazi wale wanajua tunaandikaga CV. Kwenye CV unajieleza elimu yako, sijui skills zako, uwezo wako kufanya kazi na matakataka yote. Kwa hiyo yeye mfalme hakutaka kujua CV za wale vijana, isipokuwa yeye alitoa sifa anazozitaka yeye. Kwa hiyo akamwambia mkuu wa matoashi, sifa ya kwanza ya kijana ninayemtaka katika kazi hii ya kwangu, awe ametoka kwenye ukoo wa kifalme, au ametoka kwenye ukoo unaojiweza, ukoo wa kitajiri. Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwa ni sifa ya kwanza, awe ni kijana aliyetoka kwenye ukoo wa mfalme. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu alitambua kwamba vijana waliolelewa katika ukoo wa kifalme wana namna fulani ambayo wanajitambua, wana malezi fulani ambayo yamenyooka, yani hawajakaa ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mtoto wa ukoo wa kifalme. Lazima ujue nafasi yako katika utumishi wa Mungu kama mtoto wa kifalme. Bwana asifiwe. Sifa ya pili aliyoitamka alisema wasio na mawaa. Japokuwa wametoka kwenye ukoo wa kifalme, wametoka kwenye ukoo wa kiungwana, lakini pia wasiwe na mawaa, wasiwe na figisu figisu, wasiwe wakorofi wakorofi. Bwana Yesu asifiwe. Wawe ni watoto wasio, wawe ni vijana wasio na mawaa, wasio wakorofi, wanaosikiliza. Sifa ya tatu, wazuri wa uso. Bwana asifiwe. Wewe ni mzuri wa uso. Haleluya. Kwa sababu wewe ni mwana wa mfalme. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wawe ni wazuri wa uso, wawe ni ma handsome boy.
Bwana asifiwe. Aliwataka vijana wazuri wa uso, kwa sababu wanaenda kusimama mbele ya mfalme, kwa sababu wanaenda kutoa oda kwa ajili ya mfalme. Kwa hiyo wanatakiwa watu ambao ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kama kule duniani wanatoa na masharti ya namna hiyo, kwa nini sisi kwa Mungu jamani tusiwe na masharti ya namna hiyo? Bwana Yesu atubariki. Sifa ya nne, wawe wajuzi wa hekima. Sifa ya tano, wawe ni werevu. Biblia inasema muwe wapole kama, lakini werevu kama nyoka. Yes. Kwa hiyo na mfalme Nebukadreza alikuwa anatafuta werevu wa kutambua hii ni hila, anawezaje kujinasua na kujitoa kwenye hiyo hila. Watu ambao wanauelewa na werevu wa kujinasua na kujitoa katika mambo yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya sita, wawe wenye kufahamu elimu, maana yake wawe wamesoma. Sasa watu ambao ni wa ukoo wa ufalme lazima wawe wamesoma, lazima wawe na elimu, wameenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninajua umeenda shule kwa jina la Yesu.
Amen.
Sifa ya saba, watakaoweza kusimama mbele ya mfalme. Maana yake sio anafikishwa mbele ya mfalme anaanza kutetemeka miguu, anaanza kupata kigugumizi. Hapana. Awe ni mtu ambaye anajiamini, ana uwezo wa kusimama mbele ya mfalme na kujieleza pasipo kupepesa macho. Hao ndio watu ambao mfalme Nebukadreza alikuwa anawatafuta. Alitoa sifa zake. Mimi sijui hata kuwa watu wa matoashi alienda kuwatafutia wapi, katikati ya wale vijana ambao hajakuwa nao, ambao hajaishi nao, wamechukuliwa tu mateka, wameletwa kwenye nchi yake, wamewekwa pale, lakini akaweza kuwatafuta hao vijana. Na katika hao vijana Biblia inasema walikuwepo vijana wanne: Danieli, Azaria, Mishael na Hanania. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu walikuwa ni watu waliotoka kwenye ukoo wa kifalme, waliotoka kwenye familia za kiungwana, maana yake level zao zilikuwa juu, level zao za maisha zilikuwa juu. Haikujalisha kwamba hawa walikuwa sasa ni mateka. Mfalme hakutaka kuendelea kuwaweka kama mateka, lakini aliwaweka kwenye level ya juu mpaka chakula akawaagizia cha kwake, kile kinachotoka mezani kwake. Yaani wale walikuwa wanakula kama yeye anavyokula. Chakula walikuwa wanapelekewa na kinywaji wanapelekewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapa sasa ndio penye somo letu. Danieli aliazimia moyoni mwake kwamba hatajitia unajisi. Danieli aliazimia moyoni mwake kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha kifalme. Kwa nini Danieli aliazimia vile? Kwa sababu yeye ni Mwebrania, yeye ni Mwisraeli, anajua mimi ninapaswa kuishi namna hii. Kulingana na Torati niliyofundishwa, kuna aina ya vyakula ambavyo sipasi kuvila. Kuna vitu ambavyo hata nikigusa tu tayari nimetiwa unajisi, achilia mbali kula, yaani kugusa tu. Hiyo ilikuwa ni kipindi kile cha Torati. Walikuwa na maelezo pale, ukienda kusoma kuna maelezo mengi pale kwamba usile hiki, usile hiki, usile na kile, usile vitu vingi na usiguse. Ukigusa tu tayari umetiwa unajisi, unatengwa. Kwa hiyo Danieli alielewa kwamba mimi kama mwana wa mfalme, ukoo mteule, mtu wa milki ya Mungu, sipaswi Kugusa vitu kama hivyo, sipaswi kula vitu kama hivyo, sitakiwi kujitia unajisi. Haijalishi wazazi wangu wapo au hawapo, wananiona au hawanioni. Ni kweli niko kwenye nchi ya mbali, nimechukuliwa uhamishoni, niko huku Babeli, hakuna mzazi anayeniona huku, hata nikila kwani itakuwaje? Lakini alijua yupo anayemuona. Bwana asifiwe. Alijua yupo anayemuona, hata katika kichaka, akijificha kwenye kichaka gani, bado anaonekana tu. Kwa hiyo akaazimia moyoni mwake hatajitia unajisi kwa namna yoyote. Yusufu akamwambia mke wa Potifa, nifanyeje uovu mkuu namna hii nimkose Mungu wangu? Kwa nini? Kwa sababu alijua akifanya vile anajinajisi. Alijitoa akakimbia. Na ndiyo Danieli anachokifanya. Yuko ndiyo nchi ya ugeni, lakini anasema Mungu wangu ni Mungu mkubwa, siwezi kujinajisi mimi kwa sababu mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na nimeambiwa nisile wala nisiguse. Mimi ni mwana wa mfalme, kwetu tulikuwa tunakula hivi, ni kweli, lakini huku niko kwa wapagani wanakula vitu vyovyote vyovyote ambavyo vinatia unajisi hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi siwezi. Akasimama na huo msimamo, akamfuata mkuu wa watoashi, akamwambia ninaomba nisijitie unajisi mimi na marafiki zangu. Mkuu wa matoashi akamwambia, wewe unataka mimi niuawe? Unataka mfalme akidai kichwa changu? Na Danieli alivyoona mkuu wa matoashi hamuelewi, akamfuata yule msimamizi aliyewekwa wasimamie sasa, akambembeleza, akamwambia ninaomba utupe mtama tu na maji, mtama tu na maji, alafu tujaribu kwa siku 10, alafu tukikonda ufanye kama unavyotaka. Na kwa sababu siku 10 sio nyingi, akakubali. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni zoezi la miaka 3, mtumishi wa Bwana. Ilikuwa ni zoezi la miaka 3. Maana yake akila huo mtama na maji, anakula mtama na maji kwa miaka 3. Leo hii watumishi wa Mungu tukiambiwa tufunge siku 21 zinakuwa ni nyingi. Tukiambiwa tufunge siku 3 zinakuwa ni nyingi. Na sio kwamba unafunga hauli wala hanywi haunywi. Unakunywa, sio tunakunywa maji na jioni tunafungua tunapiga ugali kama kawaida. Ni nyingi. Lakini Danieli aliazimia hatajitia unajisi kwa muda wa miaka 3, ale mtama tu na maji. Unanisikia mtumishi wa Mungu ulioko hapo? Ni mara ngapi ambapo umejitia unajisi kwa vitu tu vya kawaida ambavyo unajua kabisa hapa sikupaswa kujitia unajisi kwa hiki kitu, lakini unajitia unajisi alafu unasema nitaenda kutubu. Kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema, sio mwepesi wa hasira, anaghairi mabaya. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya. Siku 10 zikaisha, na yule mkuu aliyekuwa anawasimamia akaja akawaangalia. Sikia nikwambie mtumishi wa Bwana, unapojitoa kwa Bwana, Bwana anafanya.
Amen.
Hakuna kitu kinaenda bure kwa Bwana. Danieli aliazimia hata jinajisi na akala mtama na maji, yeye na marafiki zake watatu. Na baada ya siku 10 Biblia inasemaje? Mstari wa 14 anasema, basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu kwa siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ni hawa wanne tu walioazimia hawatajinajisi, lakini sio wanne tu waliochaguliwa na yule mkuu wa matoashi. Walikuwa vijana wengi, Na sio kwamba walichaguliwa kutoka kwenye ile nchi ya Wakaldayo, hapana. Walichaguliwa kutoka kwa wana wa Israeli kwa sababu ndio lilikuwa agizo la mfalme. Kwa waliingizwa wengi, lakini wanne tu kati ya hao wengi ndio walioazimia kwamba hawatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Na mara baada ya siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi ya wale wengine waliokula vinono, waliokula nyama, waliokula kila kitu, lakini walikuwa wamenenepa zaidi ya wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Usione kwamba leo tuko wachache mahali hapa. Wewe ndio Bwana amekukusudia kwa sababu umeamua kwamba hautakaa, utakuja mahali hapa. Bwana asifiwe. Haijalishi kanisa likiwa limejaa kiasi gani, ni watu wangapi ambao wamedhamiria. Haijalishi vijana tumejaa kanisa zima, tuko vijana 1000. Je, katika hao vijana 1000 ni wangapi kweli waliodhamiria kwamba hawatajitia unajisi katika mambo ya ulimwengu, kwamba wataenenda sawasawa na sheria ya Mungu, kwamba watasimama sawasawa na kusudi la Mungu na kile Mungu alichoweka ndani ya maisha yao? Ni wangapi? Katika vijana wengi walikuwepo vijana wanne tu. Na unapojitoa Bwana anaachilia. Haleluya. Bwana anafanya nini? Anaachilia, kwa sababu hiki kibali walichokipata kilitoka kwa Mungu. Na hii uso wao kupendeza ni Bwana aliachilia.
Amen.
Na wao kuonekana wamenenepa kuliko wale wengine ni Bwana aliyefanya. Haleluya. Hawakufanya kwa akili zao wala kwa uwezo wao. Ni kwa sababu walijitoa maisha yao kwa Mungu. Walijua Mungu wanayemtumikia ni Mungu wa namna gani. Na ndio sababu Mungu naye alivyoona namna walivyojitoa akaamua naye kuachilia baraka zake juu yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kijana ulioko mahali hapa. Kuna namna nyingi sana ambazo tunajitia unajisi. Kuna namna nyingi sana ambazo inawezekana wewe hujui tu, lakini umejitia unajisi kwa namna nyingi mno. Na leo sitataja nyingi sana, nitataja chache sana, lakini wewe ukapekue, ni namna nyingi sana, vitu vingi sana ambavyo vinakutia unajisi. Na kitu cha kwanza kinachokutia unajisi ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi. Kiburi kinawatia watoto wa Mungu unajisi. Unapoona umeinuliwa kwenda level fulani, unapoona umepandishwa kwenda level fulani, unajiona bila mimi haviwezekani, bila mimi haiwezekani, mahali pale bila mimi hawatoboi, mahali pale bila mimi. Rafiki, hicho ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapoelekezwa kitu fulani ufanye, alafu ukasikia ndani yako, kwa nini huyo ananisemesha namna hii? Hicho ni kiburi. Unapoambiwa kwamba usifanye hiki, fanya hiki, na ukasikia ndani mwako unachemka hasira kwamba kwa nini huyo ananiambia hivi, hicho ni kiburi, tayari umeshajitia unajisi. Bwana asifiwe. Kwa nini tunakuwa na viburi? Na kiburi kinapokujaa ndani kinapanda na vitu vingine. Kitu cha kwanza utakachokiona ni kutokutii. Kitu cha pili utakachokiona ni hasira. Unapokuwa na kiburi unakuwa na hasira zisizokuwa na mpangilio. Hata ukisemeshwa kitu kidogo tu unalipuka hasira. Ukiambiwa kitu kidogo tu unalipuka hasira. Lakini unakuta kitu chenyewe ni cha kukurekebisha tu, cha kukuweka kwenye mstari tu. Inawezekana kuna mahali tu umeteleza kidogo, inawezekana hata sio mahali umeteleza, ni unaonyeshwa tunajua hapa tunafanyaga hivi, lakini ile fukuto la hasira ni uzao wa kiburi. Bwana asifiwe. Kutokutii ni uzao wa kiburi. Haleluya. Hebu tuangalie Malaki 4. Malaki 4 mstari wa kwanza.
Anasema kwa maana angalieni, siku inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Kiburi, kwa sababu kiburi ni mzizi wa vitu vingi sana, uharibifu mwingi sana kwenye maisha ya mwanadamu. Nasikia nikwambie, kiburi ndicho kilichosababisha shetani akatupwa kutoka mbinguni. Na kwa sababu ametupwa yuko hapa, ndio sababu alisema ole wao nchi, kwa kuwa ametupwa kwenu. Yule ibilisi mharibu ametupwa kwetu, kwa sababu anakuja kupanda lile, anaweka mzizi wa kiburi ndani ya watu wa Mungu, na anaingia kwa akili kweli kweli ndani ya mioyo ya watoto wa Mungu ili awatoe kwenye mstari kiakili sana. Lakini nikwambie, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, imeandikwa hatutaacha kuzitambua hila za yule mwovu. Inatakiwa ikianza tu, kishaanza kusikia huko ndani, piga ng'oa, kwa sababu imeandikwa kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Ng'oa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kitu cha pili, vitu vya kusikia, maneno ya kusikia, maneno ya kuambiwa. Mtu anatoka huko anakuja kukuambia mama fulani amesema hiki, mtu fulani amesema hiki, nimesikia fulani anakusema vibaya. Vile vitu vinakutia unajisi, kwa sababu unapovisikia unaviweka moyoni, unapandwa na hasira, tayari unajisi. Alafu hakuna kitu kibaya kama taarifa ya kuletewa. Yaani kitu kimeongelewa huko alafu wewe unaletewa. Kauli taarifa ni mbaya kweli kweli. Kauli taarifa inaweza kukuchonganisha na watu mpaka ukachanganyikiwa. Hata siku moja usifanyie kazi kauli taarifa. Itakuumiza, itakuharibu, itakufanya moyo wako ujae hasira ambayo inawezekana hata haikuwepo. Inawezekana ni kweli hicho kitu kimetamkwa, inawezekana kilitamkwa hata kikutamkwa kwa namna hiyo kilivyobebwa kikaletwa kwako. Kauli taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu kingine kinachotutia unajisi, macho. Macho, vitu vya kuona, vitu tunavyoviona, vitu tunavyovitizama. Siku hizi tuna hizi simu siku hizi zinaitwa mpanguso. Basi tukiingia huko kwenye internet unaweza ukaingia, yani unaangalia vitu vingine, ghafla inafunguka kitu cha ajabu hapo mpaka unachanganyikiwa kimetokea wapi. Vitu tunavyoviona vinatutia unajisi kwa viwango vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Luka 1 mstari wa 34. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi na mwili wako wote unao mwanga, lakini jicho likiwa bovu, mwili wako nao una giza. Bwana Yesu asifiwe. Basi angalia mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Maanake vile vitu unavyoviona vina uwezo wa kukufanya uendelee kuwa mwanga au uendelee kuwa giza. Inawezekana uko vizuri kabisa, lakini kwa kuendelea kuangalia program fulani fulani kwenye TV, kwa kuendelea kuangalia program fulani fulani kwenye simu yako, kwa kuendelea kuangalia vitu visivyofaa, mwili wako unaanza kuwa giza taratibu taratibu. Polepole unaanza kubadilika ndani, polepole unaanza kuharibika, tayari umeshatiwa unajisi. Na ndio sababu wakati mwingine unapoomba rehema, ombea rehema macho yako, ombea rehema masikio yako, kwa sababu vitu vimeingia kupitia masikioni vinaleta uharibifu ndani, vimeingia kupitia macho yako vinaleta uharibifu ndani. Giza linaanza ndani kwa kuona.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu kingine kinachotia unajisi ni mazungumzo. Biblia inasema usidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo, tunapiga stori gani na marafiki zetu tulionao? Kwenye vile vijiwe vya bodaboda tunavyoenda kukaa, tunakaa kitako, tunapiga stori gani na wale watu? Je, zile stori zinatujenga au zinatuharibu? Kwenye vile vijiwe vya kahawa, tunapokutana na mashoga zetu kwenye vikoba, tunapokutana kwenye saluni, je, zile stori tunazozipiga pale zinatujenga au zinatutia unajisi? Usidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unaanza kutiwa unajisi kwa vitu ambavyo umezungumza. Inawezekana mwanzoni tu wewe ulikuwa unajidai tu kusikiliza, alafu baadaye tu unajikuta tu unavutwa tu nawe unachangia, tayari imeshakula kwako. Ulikuwa unatakiwa tu kaombe toba kwa kusikia, kumbe sasa umechangia, tayari unaomba na toba ya kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mhubiri 5 sura mstari wa 6 anasema usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiache, usimkasirishe Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Alafu tuna usemi tunasemaga nimepitiwa. Shetani alinipitia tu. Shetani alikuwa huko na mambo yake. Amekupitia saa ngapi? Wewe ulikuwa umekaa hapo hapo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako. Kwa kumbe kinywa tu kinaukosesha mwili. Ni sawa na jicho ambalo linasababisha mwili unakuwa nini? Giza. Kwa kumbe kila kitu kinatutia unajisi, kinatia unajisi kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Wala usiseme mbele ya malaika huyo kwamba umepitiliwa. Hakuna kupitiwa. Biblia imeshasema hakuna kupitiwa. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kupitiwa. Anasema usiseme mbele ya malaika kwamba umepitiwa. Umepitiwa na nani wewe? Umetenda udhambi mwenyewe afu unasema umepitiwa. Umepitiwa na nani? Bwana atusaidie. Haleluya. Haleluya. Kitu kingine ni mawazo. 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 Unakaa chini, unawaza nini? Unakaa chini, unafikiri nini? Huko ndani hayo mawazo yako ya unawaza vitu gani? Mawazo ni kitu ambacho kinaleta uharibifu sana. Bwana tusaidie. Hebu tuangalie Marko 7 mstari wa 21 hadi wa 23. Anasema kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya. Hayo ndio yanayokutia unajisi, kwa sababu kila kitu kinaanzia kwenye mawazo. Bwana asifiwe. Huwezi kuanza kwenda kuzini kabla hujawaza. Yaani unyanyue miguu hivi kwenda kuzini kabla hujawaza. No. Uanze kusema uongo kabla akijaanzia hapa. Hapana. Anasema kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Bwana asifiwe.
Haleluya! Hayo yote yanatoka ndani, ndani ya moyo, kwenye mawazo yako. Unapokaa unawaza, ndipo yanapotokea hayo. Hakuna kinachotokea nje. Na hapa alikuwa anaongea na wanafunzi wake kwa habari ya chakula, kwamba sisi tumeambiwa tusile hiki na tusile hiki. Akawaambia chakula hakimtii unajisi mtu, kwa sababu kile kiingiacho kinaenda chooni, ukisoma pale juu. Lakini kile kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa sababu ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mawazo mabaya ndiko kinakotoka kila kitu. Huko ndio unatoka uasherati, huko ndio unatoka uzinzi, ufisadi, wizi. Kwa sababu mpaka mtu aende akavunje jengo lazima amekaa amewaza, akafanya na plani, nitaingilia wapi, mlango wao umekaaje, fensi yao ina waya za umeme, nitapitaje, na kuna mbwa kule ndani, nitafanya. Lazima ametengeneza plani. Mawazo. Bwana asifiwe. Nitafanyaje ufisadi? Mawazo. Wivu, ninamwonea fulani wivu, mawazo. Kila kitu kinaanzia kwenye mawazo. Maana hivyo ndivyo umtiavyo mtu unajisi, maana vinatoka ndani ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ibada ya sanamu. Ezekieli 20 mstari wa 7. Nikawaambia, kila mtu kwenu na atupilie mbali machukizo ya macho yake, wala msijitie unajisi kwa vinyago vya Misri. Mimi ni Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine kinachokutia unajisi ni hiki hapa. Haleluya. Usinipige mawe. Maana tukigusa hapa tumegusa kwenye mtima wa moyo. Kuna mtu ambaye hani akiamka asubuhi ni hapa. Kuanzia asubuhi mpaka usiku ni hapa. Ibada ya sanamu. Nakwambia hivi, hii ni ibada ya sanamu. Kama hautatumia simu yako sawa sawa, ni ibada ya sanamu. Unapojua kujicontrol na kujua kwamba si mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi ni mwana wa mfalme, mtu wa ukoo mteule, mimi ni mtumishi wa Mungu, ninapaswa kutokujitia unajisi katika mambo hayo. Unapata faida gani? Nataka tuone faida chache ambazo tunazipata kwa kutokujitia unajisi. Ukirudi pale pale kwenye ile Danieli yetu, pale pale kwenye Danieli, turudi pale pale kwenye Danieli sura ya kwanza. Anasema, basi kwa habari za hao vijana wanne, kwa habari za hao vijana wanne, yani Danieli, Anania, Azaria na nani? Mishaeli. Hao vijana wanne, kwa habari zao Mungu aliwapa maarifa. Bwana asifiwe. Tunapewa maarifa ya kimungu. Kama haujajitia unajisi, lazima upate maarifa ya kimungu ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atiaye maarifa. Anapokaa ndani yako anakupa maarifa ya kimungu, unaenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kitu cha pili, anakupa hekima, anakujaza hekima, anakujaza hekima. Hekima ya Mungu inajaa ndani yako. Unaweza kuongea na mtu yoyote ile, Kama hekima ya Mungu iko ndani yako, usishangae hapo ulipo ukaitwa kuongea na Mama Samia. Ni kwa sababu tu kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, lakini sababu ya wewe kupewa kile kitu ni kwa sababu ulidhamiria kutokujitia unajisi kwa namna yoyote ile. Mungu anaachilia ndani yako roho ya hekima, anaachilia ndani yako roho ya ujuzi, anaachilia ndani yako ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu. Ukifungwa ufahamu unakuwa hata uelewi kitu kinachoendelea. Hata tunapokuwa tunahubiri unakuwa uelewi. Kwani si tunawahubiria watu habari njema? Lakini kwa nini watu hawaokoki? Ufahamu. Wengi wamefungwa fahamu. Kwa hawaelewi, hawatambui. Sio kosa lao, ni kwa sababu ufahamu wao umekamatwa. Lakini unapokuwa na Roho wa Mungu ndani yako, maana yake ufahamu wako unakuwa active. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anaachilia karama na vipawa ndani yako. Roho wa Mungu anapokaa ndani yako, unapodhamiria kwamba mimi ni kijana, sitaki kujitia unajisi kwa namna yoyote ile, Mungu anaachilia vipawa, Mungu anaachilia karama, Mungu anaachilia hekima, Mungu anaachilia maarifa, Mungu anaachilia ujuzi, kama ilivyokuwa kwa Bezaleli na wenzake. Akasema, tazama, nimeweka roho ya hekima, nimeweka roho ya ujuzi, nimeweka roho ya maarifa ya namna watakavyoijenga hema ya kukutania. Ni kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona Danieli, kwa sababu alitambua yeye ni nani, na kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, akadhamiria kutokujitia unajisi, na Bwana akaachilia vitu hivi juu yake, akaachilia ujuzi na maarifa, akaachilia elimu, akaachilia hekima, akaachilia maarifa, akaachilia ufahamu. Na anasema huyo Danieli alikuwa na ufahamu sana wa maono na ndoto za kila aina. Na ndio sababu hata mfalme Nebukadreza alipoota ile ndoto, aliyeweza kwenda kuitafsiri alikuwa Danieli. Na Nebukadreza aliota ndoto akaisahau. Na wala hakuota ndoto moja tu, aliota ndoto mbili, sio tatu, na zote zilienda kutafsiriwa na Danieli. Lakini hakumsimulia Danieli. Danieli kwa sababu alikuwa na ujuzi alitambua na akamwambia mfalme, umeota hiki na maana yake ni hiki. Kwa sababu Mungu aliachilia roho ya maarifa, roho ya hekima, roho ya ujuzi ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu alidhamiria hataki kujitia unajisi kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiki kitabu cha Danieli utajifunza vitu vingi sana ambavyo kama kijana Danieli alipita. Danieli alipita kwenye mapito, lakini kwa sababu alikuwa anamjua Mungu anayemtumikia, alisimama sawa sawa na imani yake na hakujitia unajisi, na Mungu alimuonekania yeye pamoja na marafiki zake watatu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 1 sura ya 2 mstari wa 13b anasema, nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nawaandikia ninyi vijana. Kwa sababu gani anawaandikia vijana? Kwa sababu anajua vijana wana nguvu, kwa sababu anajua vijana wana uwezo, kwa sababu anajua vijana wanaweza kwenda mahali popote. Anasema ninawaandikia vijana kwa sababu mnajua mna nguvu, kwa sababu wazee nguvu zimekwisha kuwapungukia na watoto bado hawana maarifa ya kufanya hivi vinavyotakikana kufanya, lakini nyie vijana tayari mmeshakuwa na maarifa na nyie mna nguvu na nyie mnaweza. Kwa hiyo ninawaandikia ninyi kwa sababu mmemshinda yule mwovu.
Wewe kijana uliyeamua kuokoka, maana yake umemshinda yule muovu, na umeandikiwa leo kwamba usijitie unajisi kwa vitu vya kidunia. Hizo ni anasa za muda tu, zinapita, zinaenda, lakini Mungu atabaki kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Zaburi 119 mstari wa 9 anasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Ni jinsi gani kijana anavyoweza kuishi sawasawa na kusudi la Mungu. Kijana, unatakiwa kuisafisha njia yako. Unatakiwa kuyaacha hayo matendo ya mwilini. Unatakiwa kuyaacha hayo matendo ambayo yanakutia unajisi. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Ninajua kwamba umekuwa ukipambana sana usiku na mchana. Inawezekana kuna kitu ambacho unajua kabisa hiki kinanitia mimi unajisi, na nimejaribu mara kwa mara kuachana nacho, lakini nimeshindwa. Inawezekana wewe ni binti na kuna vijana wanakusumbua sumbua kila wakati, lakini kuna huyo mmoja ambaye hata kufuta namba yake ya simu umeshindwa, na unajua kabisa huyo hanifai. Inawezekana kuna kitu fulani, kuna dhambi fulani ambayo inakuzinga kwa upesi, ambayo kwa hiyo inakutia unajisi kila wakati. Inawezekana kuna kimzizi cha kiburi kilichoko ndani yako ambacho kinaleta hasira zisizokuwa na mpangilio ndani yako. Inawezekana wewe friji lako haligandishagi, ukilisikia neno kwa huyu umelifikisha mpaka nyumba ya 20. Unaenda kuumiza mioyo ya watu. Kazi yako ni kubadilisha badilisha tu maneno, unatiwa unajisi kwa kinywa chako. Inawezekana kijana unashindwa kuyafikia malengo yako kwa sababu moja au nyingine, wewe unajua. Hebu chunguza moyo wako, funika macho yako, hebu tafakari maisha yako, yatafakari maisha yako kuanzia unakuwa mpaka hapa ulipo. Je, hayo ndio maisha uliokuwa unayataka?
Pokea nguvu, pokea nguvu. Binti, pokea nguvu, pokea uwezo wa Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana. Rikasakarabokosia, rikasakarabokosia. Ngome zianguke, ngome zianguke. Rikarabosakarabosaka, rindarabosakarabosaika, rikasakarabokorabosaika. Mikataba ya kipepo vunjika. Rindarabosakaraboshakarabokaisa, rindarabokosiakarabo. Roho za mizimu dondoka. Rikasakaraboshakarabo, rindarabokosakarabokosia, rindarabakandarabokosia, rikasakaraboshakarabokaisa, rindarabosaika, rikasakaraboshakarabo, rikasakarabo, rikasakarabakaisa. Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea, tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Roho wa Bwana, tembea Roho uzima, tembea Roho uliye hai, Roho Mtakatifu, waguse watu wako Bwana. Shuka tena katikati yetu, shuka tena katikati yetu, shuka tena katikati yetu, shuka tena katikati yetu. Rika sakarabo, rindarabo, rindarabo, kandarabo, sakarabo. Pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana, pokea leo, pokea, pokea. Rika sakarabo, rindarabo, kandarabo, saika. Ninaona nguvu za Bwana zinashuka, ninaona nguvu